إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pia najihusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa iliyopita tulizungumzia hukumu ya talaka tatu kuziacha kwa tamko moja. Ijumaa hii ya leo nataka kuzungumzia hukumu ya talaka ya utani, talaqul mizahi, talaka ya utani. Lakini kabla sijaeleza chochote katika hili, ndugu zangu Waislamu, Allah ndani ya Qur'ani ametukataza sisi kwa kusema wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, na wala msizifanyie aya za Allah mzaha. Leo nimepanga kuwakumbusha na kuwazindua miongoni mwa mambo ambayo hayapaswi kuyafanyia utani, at-talaqu, kuacha. Tunafahamu baadhi yetu sisi wanamume tunaona kuwa ni jambo rahisi na jepesi kuweza kufanya mzaha kwa wake zetu katika jambo la at-talaq, kuacha. Haifai ndugu zangu Waislamu. Yamekuja mapokezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Ameitaja Imamu Abu Dauda rahimahullah, Imamu Tirmidhi na Ibn Majah rahmatullahi ta'ala alaihim. Riwaya ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun, mambo matatu, jidduhunna jiddu, ukweli wa hayo ni ukweli, wa hazluhunna jiddun, na utani wa hayo ni ukweli. Kwa maana ndani yake hakuna kutania. Mambo matatu, ukitania ni kweli na ukifanya kweli ni kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam akayataja mambo matatu hayo. Annikahu, kwanza ndoa. Hakuna utani kwenye ndoa. Ikawa ndoa imetimia nguzo zake na sharti zake, akapatikana walii, akapatikana mwenye kuoa na akapatikana mwenye kuolewa. Kisha watu wakafanya mzaha katika jambo hili, ili jambo halikubaliki katika sharia ya Uislamu. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja watalaqu, na kuacha. Mtu akaamua kumtania mke wake kwa kumwambia nimekuacha, akazungumza sariha kama walivyozigawa wanawachuoni talaqa, kuna ya asariha na kinaya. Yeye akatumia sariha kusema kwamba nimekuacha, lakini yupo kwenye utani. Aelewe jambo hili halikubaliki katika sharia ya Uislamu. Na jambo la tatu akalitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema warajaa, na kurudia, yani mtu aliyemwacha mke wake akafanya utani kwa kumwambia mke wake nimekurudia. Jambo hili katika sharia ya Uislamu halikubaliki kuwa ni utani. Ndugu zangu katika imani, baadhi yetu sisi hivi vitu twavichezea, lakini nirudie tena kuwasisitizia, wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, aya zake Allah wala msizifanyie mzaha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwenye kuheshimu sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ndugu zangu, nimesimama tena kwa mara nyingine ya pili na siendi mbali na hutuba yangu ya kwanza, niko pale pale, lakini hutuba yangu hii ya pili nataka nikupe faida moja. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema wa kullu man ridahu ghairu mu'tabir kamubra'in fa ilmuhu la yu'tabar. Haya ni maneno wanayatumia wanawachuoni maulamaa wa usul, wanataja qaida hii, wa kullu man ridahu ghairu mu'tabar, na kila yule ambaye ridhaa yake si yenye kuzingatiwa, kwa maana si sharti ridhaa yake, kamubrain fa ilmuhu la yu'tabar, basi kama mtu mwenye deni anayedaiwa akapatikana mdaiji kumsamehe, akawa amemsamehe yule mwenye kudaiwa, basi elimu yake haizingatiwi huyu mwenye kudaiwa.
Yaani mtu anaweza akakusamehe bila ya wewe kujua. Maana ya haya maneno, hizi ni kaida zinahitaji ufafanuzi. Maana ya haya maneno, wewe kumsamehe mtu deni hakuna ulazima yule mwenyewe ajue kuwa wewe umemsamehe ndio ili deni lifutwe. Wewe ukishamsamehe tu, yeye ajue asijue, kwa sababu ridhaa yake haizingatiwi. Wewe ndio mwenye mamlaka ya kusamehe. Hii kaida maana yake sasa, ndani yake wanawachuoni wanataja miongoni mwa hukumu zinazopatikana kwenye hii kaida, wewe kumwacha mwanamke haizingatiwi ridhaa yake. Kwa hiyo unaweza ukamwacha mwanamke na mwenyewe asijue. Hapa nataka nikuzindue kitu Muislamu, wewe mwenye kutania talaka, unaweza ukamwacha mke wako na mke wako asijue kuwa ameachwa na wewe. Je, talaka inatuka haituki? Maulamaa wa dini ya Kiislamu wanasema inatuka. Kwa nini? Wa kullu man ridahu ghairu mu'tabar kamubra'in fa ilmuhu la yu'tabar. Haya ni maneno ya qaida ya usul. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye Al-Qawaid al-Fiqhiyya ameyataja na wengine katika maulamaa. Maana yake ni nini? Jambo la kuacha hakutegemei ridhaa ya mwanamke. Mwanamume yeye ndo anapanga. Kwa vile hakutegemei ridhaa ya mwanamke, basi talaka inatuka, elimu yake haizingatiwi, kwa maana mwanamke ajue au asijue, akibadiliki kitu. Ndio maana ya haya maneno, wa kullu man ridahu ghairu mu'tabar kamubra'in fa ilmuhu la yu'tabar. Sasa wewe mwenye kuacha, huenda ikawa wewe wamwacha mkeo kisirisiri huku, lakini wasema mke wangu mimi nimemwacha, ye hajui. Elewa kwamba hiyo ni talaka moja tayari. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizifanyie aya za Allah mzaha. Kadhalika kwenye kaida hii huingia kurejea. Kurejea siyo ridhaa ya mwanamke. Mwanamume yeye ndiyo anamwambia mke wake nimekurejea. Sasa je, mwanamume akimrejea mkewe na mkewe hajajua, rejea inatuka au haituki? Maulamaa wanasema rejea inapatikana, huyo ni mkewe, kwa sababu wa kullu man ridahu ghairu mu'tabar kamubra'in fa ilmuhu la yu'tabar. Ndugu zangu katika imani, leo nilikusudia kuwakumbusha jambo hili tu moja, nataka nikae chini tuswali. Tusifanye mzaha kwenye aya za Allah. Talaka ya mzaha, talaka ya mzaha, msitanie kuhusu talaka. Ijumaa iliyopita, ndugu zangu Waislamu, niliwanasihi talaka tatu kuna ikhtilafu, nikazitaja zile mbili. Niliacha kauli al-Imamu Ibn Hazmi, yeye kauli yake sikuitaja, nikazitaja zile mbili ambazo niliona ndio zipo karibu zaidi. Wapo wanaosema kwamba zinatuka na wapo ambao wanaosema hazituki, lakini nikatoa ushauri wangu, jiepushe na mambo hayo. Na leo ninakunasihi hiyo hiyo moja, jiepushe na kuifanyia utani, hata kama umeandika. Baadhi ya maulamaa, mfano Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, aliwahi kuulizwa, na kwa sauti yake ipo YouTube, ukiitafuta utaipata. Ibn Baz aliwahi kuulizwa na bwana mmoja, asema kwamba mimi nimemwacha mke wangu talaka mbili, lakini nimeiandika tu ile karatasi, yeye mwenyewe sikumpa na wala hajui, lakini nilikuwa nimekusudia kutokana na yale aliyonifanyia, lakini baadaye nikaona basi ngoja niachane nayo. Anamuuliza Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, je, hii ni talaka? Akamwambia hizo ni talaka mbili, kwa sababu yeye Ibn Baz rahimahullah amechukua kauli ya jumhur ya kwamba talaka tatu zinatoka kwa lafdhu moja. Akamwambia hizo ni talaka mbili, una nafasi ya talaka moja, waweza kumrejea. Almuhimu kuonesha kwamba unaweza ukaliandika wewe karatasi lako, fulani binti fulani nimekuacha, afu ukabaki nalo. Wakusudia nini? Msifanye mzaha kwenye talaka, ndugu zangu Waislamu. Hizi ni aya za Allah, wala tusifanyie mzaha. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusikilizishe na kuyafuata yaliyokuwa ya sawa na kuyaepuka yaliyokuwa ya batil. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa alihi wa sahbihi wasallam.